Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Chukua kidogo alafu narudisha tena.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa ba'd. يقول المولى تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Himdi na shukrani zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. Tunazitaka rehma na amani zimwendee kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote tuliojumuika katika kikao hiki chenye inwani kumkumbuka mzee wetu aliyetutangulia. Kwa sababu yake wamekumbukwa waliotangulia kabla yake, lakini haswa tuanze na yeye. Tumemkumbuka kwa kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amghufirie, amsamehe makosa yake, na sisi sote ni wakoseaji, na bora ya wenye kukosea ni wale wenye kuyajutia makosa yao wakatubia kwa Mola wao, ukweli wa kutubia, toba inayofungamana na imani. Na toba ya namna hiyo kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa hikima zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta matokeo mazuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kuangamia kwa wakosaji, watu wenye kufanya madhambi, kaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakatubia na wakatenda matendo mazuri, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu hubadilisha yale maovu yao mahala pake akaweka mema, kwa sababu Innal hasanat yudhhibna sayyi'at. Mambo yalivyo, hakika matendo mema huondosha maovu. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu, awasamehe waumini wanaume, waumini wanawake, Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awasamehe na wazazi wetu waliotangulia na waliokuwa hai. Ndugu zangu Waislamu, tuna kazi kubwa ya kusaidiana kuzitibu nafsi zetu zenye wingi wa wasiwasi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kile kinachopelekea nafsi kuwa na wasiwasi. Wakati huu ni wakati mchana mwema, na kila mmoja anaona meza ile pale, vyakula vile pale. Si wote wako tayari kunisikiliza. Kuna watu nafsi zao zinawaambia huu ni wakati wa kupiga menyu, dua tayari, dua tayari.
Aswaliwa Mtume.
Maustadhi, walimu na mashehe wa kata, tusimameni vizuri katika majukumu yetu, katika kuwaongoza watu wetu, kuwaelimisha watu wetu. Tuna kazi kubwa sana ya kuwachunga chunga, kuwarudisha kwenye mstari. Na kwa bahati mbaya sana, hizi nafasi hizi walimu wa madrasa, maimamu na mashehe, hatuwezi kusalimika. Na yule anayetarajia kupongezwa kazi hii itamshinda. Anayetarajia kusikia jazakallahu khaira, hilo hakuna hilo. Sisi tusimame imara, tusimamie majukumu, tablighi risala. Hizi kazi ni kazi za tablighi risala, kufikisha barua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye maudhui ndani yake, watu watekeleze maamrisho ya Mwenyezi Mungu, waepuke makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuyasimamia majukumu haya yataka malipo yako utarajie kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo hatuwezi kuacha kusema, tutakuwa hatujielewi, hatujitambui kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu. Sasa nisikilizeni vizuri, kile chakula kipo kwa ajili yetu, kile kipo kwa ajili yetu. Tuliza moyo wako. Kuna chakula cha roho Chakula kile si bora, chakula cha roho ndio bora zaidi. Kuna kitu muhimu na muhimu zaidi. Chakula cha roho na chakula kile muhimu zaidi kipi? Muhimu zaidi kipi? Naomba tule chakula muhimu zaidi, alafu tutakuja kula chakula muhimu. Chakula hiki muhimu zaidi ndicho kitakachotusaidia tutakapotoka kwenye maisha haya kuelekea maisha ya akhira, ambayo leo kikao hiki ni kikao kinachotukumbusha baada ya maisha haya kuna maisha ya akhira. Mzee wetu na wengine waliotangulia mbele za haki walikuwa katika mgongo huu wa ardhi, walikuwa na maisha haya. Huko waliko, kinachowasaidia ni chakula muhimu zaidi ambacho walikipata wakakila, manake kuchukua yale muhimu aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuishi nayo katika maisha haya mafupi yanayokwisha. Muhimu ni kukumbushana kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo ambalo lililopelekea mimi na wewe tukaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa nini mimi nipo? Kwa nini wewe upo? Mungu anasema lengo ni moja tu, al-ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wanaoishi watakavyo wapendavyo, sivyo atakavyo Mwenyezi Mungu na apendavyo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analeta suali, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Hivi mnadhani sisi tumekuumbeni bure bure tu, mchezo mchezo, hatuna malengo ya kuwaumba? Hivi mnadhani kwetu hamwezi kurudi tukawauliza tuliwaumba kwa ajili ya ibada, mnadhani hamwezi kuulizwa? Kwa hiyo kukumbushana ndio ibada kubwa sana. Watu kukumbushana ndio ibada kubwa kweli kweli. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mtume anaambiwa simama vizuri, utekeleze jukumu la kukumbusha. Katika kukumbusha, waumini wananufaika na kufaidika. Sasa wewe jiulize, haya yanakuingia au fikra zako bado tu kwenye menyu pale? Ukijikuta unaendelea kutega sikio lako na unaufungua moyo wako kuyapokea na kuyazingatia haya, basi wewe ndiye uliokusudiwa kwamba utanufaika na kufaidika na ukumbusho. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Na huku kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako kila siku mpaka yakini itakapokuijia, yani mpaka mauti atakapokuijia. Na sisi tunashuhudia kwamba mzee wetu alikuwa ni mtu wa kheri, kana yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Alikuwa akishuhudia kuwa hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki, na alikuwa akishuhudia kuwa Mtume Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na alikuwa akifanya ibada mzee wetu. Mwenyezi Mungu amtakabalie yale aliyoondoka nayo na aweze kunufaika nayo na kufaidika nayo. Na sisi katika kuabudu kwetu, katika kufanya kwetu mambo ya kheri, tuweni watu waangalifu kweli kweli kuchunga haya mema yasije yakabatilika. Kufanya ibada kitu kimoja, lakini kuchunga thawabu za ibada ni kitu cha pili kikubwa kweli kweli. Na hilo Bwana Mtume alitupa maangalizo. Kuna kufilisika. Bwana Mtume siku moja yuko na masahaba zake akauliza, ataduruna manil muflis? Mnajua mtu muflis ni nani? Mnamuelewa mtu aliyefilisika ni mtu wa namna gani? Masahaba wakaelezea tafsiri hii ambayo kila mmoja wetu anayo, kwamba mtu aliyefilisika ni mtu alikuwa na mali, alikuwa na vitu kisha vile vitu vikaondoka, akawa hana tena. Huyo ndo mtu amefilisika. Kwa tafsiri hii masahaba walimjibu Mtume, almuflisu, mtu aliyefilisika, fina, na hata ukisema minna pia ni sawa sawa, katika sisi, man la dirhama la, ni yule mtu ambaye hana dirhamu, hana dinari, Ni mtu alikuwa na mapesa, sasa hana tena. Mtu alikuwa tajiri, sasa hana tena utajiri. Mtume akawaambia, sikusudii kufilisika kwa tafsiri ya duniani, na kusudia hivi, almuflisu min ummati, mtu aliyefilisika katika umati wangu, umma wa Mtume Muhammad, waliomkubali Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni umma al-ijaba, walioitikia. Ambao hawakumkubali Mtume Muhammad ni umma wake, lakini ni umma uliokataa. Sasa umma huu unaokusudiwa na Mtume ni wale waliosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kisha akaja mtu kama huyu siku ya Kiyama, ana thawabu za swala, ana thawabu za zaka, ana thawabu za somu, ana thawabu za hija, ana thawabu za kusaidia watu wenye uhitaji, kafanya kheri mbalimbali, kajenga msikiti au kashiriki, kajenga madrasa, kafanya kheri mbalimbali. Anakuja mtu huyu na mijirundo ya thawabu. Kwa bahati mbaya, katika maisha yake kule duniani alimtukana huyu, kabishata mahadha, kamtukana huyu, safaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu, akala mala hadha, kala mali ya huyu, kamvunjia mtu heshima yake. Hizi zote ni haki za watu. Kwa hiyo tunaposwali tuchunge zile thawabu za swala. Ukimsengenya mtu, zile thawabu zile utakwenda kuzikosa za swala. Ukimvunjia mtu heshima yake, zile thawabu za zaka, hata kama ni za hija, utakwenda kufilisiwa. Ukimdhulumu mtu ukawa wewe peke yako au kikundi cha watu mnajitia mna akili sana, eti kupata ujanja kupata. Kuna watu siku hizi ajabu sana katika kutambua haki ni ya nani, mali ni ya nani. Mtu akishakuwa na karatasi, umefahamu? Hiyo kwangu bwana, mwenye risiti ndio mwenye koti. Hawa watu tuwaeleze, tunakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisikia kiongozi mwenye huruma ni yule anayekagua na kufuatilia watu wake wana mambo gani. Mwenyezi Mungu ndiye anayeanza kuwatahadharisha waja wake, msifanye hivi, msifanye hivi. Kisha Mtume Muhammad ana huruma sana, ndio maana anasema msije mkafilisiwa matendo. Hii ni huruma ya Mtume Muhammad. Na wewe mwalimu wa madarasa, imamu, shekhe, fuatilia mtaani pale watu wanaishi vipi.
Kama watu wanaishi kwa kughushi, kudanganya watu, kufanya dhulma, kemea hilo, ndio huruma hiyo. Hiyo ndio huruma. Usitaki kuridhisha watu, tunakwenda kuangamia, kisha tunakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhulma kama hizo siku ya Kiyama, kama ni taasisi fulani ilidhulumu taasisi fulani mmoja baada ya mwingine, siku ya malipo kule kuna amali, thawabu na madhambi. Malipo ya kule, huwezi kulipa ardhi uliyodhulumu, huwezi kulipa gari ulilodhulumu, huwezi kulipa pesa uliyodhulumu. Kule malipo yanakuwaje? Bwana Mtume anasema mtu akishasimamishwa katika uwanja wa hesabu, alafu watu wanatokea wanadai mali zao na haki zao, Mtume anasema zinachukuliwa thawabu, zinachukuliwa thawabu zako, anapewa yule ambaye anayekudhulumu, yule ambaye yule mdhulumu yule, kwa kumvunjia tu heshima yake, thawabu zako za swala zinachukuliwa, anapewa yeye. Zinachukuliwa thawabu, zinachukuliwa thawabu mpaka unamalizika, huna kitu, na watu bado wanadai, yanachukuliwa madhambi yao. Huna thawabu, zimekuishia, zinachukuliwa dhambi zao, wanalipwa wao, wanalipwa wao, kisha wewe unatupiwa wapi? Motoni. Kwa hiyo tusidanganyane kwa makaratasi huku tunafanya dhulma. Tupo jamani? Tuchunge tule vitu vya halali, tuvae mavazi ya halali, mafahamu kila kitu tuchunge halali, halali, halali. Kwa kumalizia, niwaweke wazi tu, wale bwana walizubaa, mtu kapewa ardhi, kabweteka, hajafanya mchakato, hakujitengenezea lizi, mimi nimekwenda nimewahi. Acha ujinga, acha ujinga. Mimi nakupenda na ni wajibu wangu kuyasema haya, ni wajibu wangu kuyasema haya. Juzi tumetoa taarifa pale msikitini pale kwa maagizo yaliyotoka huko kwamba hili jambo la muda mrefu sana, ita vyombo vya habari, sio tu watu wa basi, tangazia umma duniani, watu wafahamu kulikuwa kuna kadhia gani. Tulipofanya hivyo, huyu mtoto huyu anachokitafuta atakipata. Mimi nawahurumia, twende salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana mamlaka gani yeye kuita vyombo vya habari? Bado hujajua mamlaka ya sheikh wa mkoa. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na hakuna aliyekamilika. Sisi sote tunasihiane, twende kwa Mwenyezi Mungu kwa salama na amani, na sisi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusni khatima inda al-maut. Malakul maut atakapotutembelea Israeli, tuweze kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa hatuna dhulma ya ardhi ya mtu wala ya taasisi, tukiwa hatujavunja heshima za watu, tukiwa hatujadhulumu haki za watu. Mwenyezi Mungu atusitiri, atunusuru. Mwenyezi Mungu wote tuliokusudia kuanzia mzee wetu atakabali Qur'ani iliyosomwa, dhikri iliyoletwa na sadaka iliyoandaliwa, yote haya yanafanyika ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu na wengine waliotangulia mbele za haki. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.